Iran inadai inasambaratisha mtandao wa magaidi waliokuwa na silaha za Marekani. Maafisa wa usalama nchini Iran wamefanikiwa kusambaratisha mtandao wa kigaidi katika mkoa wa Sistan na Baluchistan kusini mashariki mwa nchi karibu na mpaka wa Pakistan na kuwaua magaidi 6 huku wakikamata wawili. Idara ya usalama ya mkoa wa Sistan na Baluchistan imesema katika taarifa yake kwamba kikundi hicho cha magaidi kimesambaratishwa katika operesheni kubwa ya kupambana na ugaidi ambayo ilisababisha kunaswa kwa silaha mbalimbali, risasi na vifaa vya mlipuko. Taarifa hiyo iliongeza kuwa magaidi hao ambao walikuwa wamevuka mpaka wa mashariki katika siku za hivi karibuni walikamatwa baada ya kutambuliwa na vikosi vya usalama. Walikamatwa kabla ya kutekeleza hujuma za kigaidi. Kundi hilo lilijumuisha wapiganaji 7 wasiokuwa wa Iran wakiwa na silaha mbalimbali zikiwemo RPG ambazo ni miongoni mwa leza, bunduki za Kimarekani aina ya M4 na M16, mabomu ya mkono, vesti za kusheheni mabomu na vifaa vya mawasiliano. Katika mapigano makali yaliyodumu kwa masaa kadhaa, magaidi 6 waliuawa na wawili walikamatwa wakiwa hai. Maafisa watatu wa usalama wa Iran wamejeruhiwa katika tukio hilo. Idara ya usalama ya mkoa wa Sistan na Baluchistan imesema kwamba magaidi hao walikuwa wanapanga shambulizi dhidi ya kituo muhimu mashariki mwa Iran. Mbinu walizokuwa wanatumia magaidi hao zinakaribiana sana na mbinu zinazotumiwa na shirika la ujasusi la Israel la Mossad. Hata hivyo, uchunguzi bado unaendelea kujua kama wana ushirika na Mossad ama wametokea wapi. Mkoa wa Sistan na Baluchistan unaopakana na Pakistan umeathiriwa na mashambulizi kadhaa ya kigaidi dhidi ya raia na vikosi vya usalama katika miaka ya hivi karibuni. Makundi ya kigaidi yanayoshambulia maslahi ya Marekani, maslahi ya Iran katika maeneo ya kusini mashariki na kusini magharibi ya nchi yanadhaniwa kuwa na uhusiano na mashirika ya kijasusi ya kigeni. Mnamo Oktoba 26 mwaka uliopita, maafisa 10 na vikosi vya usalama vya Iran waliuawa katika shambulizi la kigaidi katika wilaya ya Goharkuh, kaunti ya Taftan. Kikundi cha kigaidi kinachojulikana kama Jaish al-Adli kimekiri kuhusika na shambulizi hilo. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uweze kuyajua mengi yanayojiri katika ulimwengu.